ITV imezungumza na mashabiki wa klabu hizi za Simba na Yanga hapa mkoani Tabora, wakiwemo mashabiki hawa walioandaa sherehe kubwa ya kuchoma nyama na kunywa mahususi kwa ajili ya mechi hiyo. Na hapa tunazungumza na mratibu wa sherehe hiyo, Patrick Kabaye.
Ili jambo limetuumiza sana kwa sababu tumejiandaa sisi, tumechinja mbuzi zaidi ya watano, tumechinja kuku kwa ajili ya hii dabi ya Kariakoo. Lakini leo tunachoshangaa ni asubuhi tunaanza kusoma kwenye mitandao ya kijamii kwamba mchezo umeahirishwa. Lakini tuna jamaa zetu wametoka hapa Tabora, wamekwenda Dar es Salaam, wamekodi mabasi. Hiyo gharama nani anawarejeshea? Kile walichotaka kwenda kukiona mbona wamekosa kukiona? Tunaiomba Chama cha Mpira wa Miguu Tanzania kiwe kina utaratibu mzuri, kipange mipango yake vizuri. Kinatuletea hasara sisi na kinatuumiza sana sisi mashabiki.
Kabla ya TFF kutoa taarifa ile, Yanga walitoa msimamo wao kuwa hawatacheza dhidi ya Simba tofauti na tarehe ya leo. Nini kauli yako kama shabiki wa Yanga kwa viongozi wako?
Kauli sisi mechi tunaanza kuicheza leo, hata kama tutakuwa ni wachache. Tutaicheza leo uwanjani pale kama kawaida, mitaani kama huku tunaendelea kucheza mpaka hiyo siku watakaotaka wao, tunawasubiri. Haijalishi kwamba tutakuwa tumeahirisha, ila mechi bado inaendelea kuchezwa. Tuna imani hiyo. Na washabiki wengine wote na wasii, yani wawe na imani, timu iko vizuri.
Katika maeneo mengine ya viunga vya mkoa wa Tabora tumezungumza na mashabiki wa timu hizi wakiwemo watoto, na hapa wanatoa hisia zao.
Nimesikitishwa sana kwa mpira kuahirishwa. Nilikuwa nimejipanga kuangalia mchezaji ambaye anaitwa Lionel Ateba, Mkwala na wengine wengi.
Tukae tusubiri watakapopanga, then mechi itachezwa. Lakini tulikuwa tunahitaji kujua kwa wale waliokata tiketi, wale waliosafiri kwa ajili ya hii mechi inakuwaje? Mnawasaidiaje watu kama hao? Mtu kashatumia gharama nyingi, sio watu waliokuja ndani ya nchi na nje ya nchi, watu wanasafiri kuja kuangalia dabi. Alafu then kabla ya masaa sijui 7 8 mnatupa taarifa kwamba mechi imeahirishwa. Si mambo ya kiuni. Alafu mnakuja kutuambia ligi yetu ni namba 4 kwa ubora. Ina ubora gani?
Ni unyonge kiukweli, tumejisikia unyonge kwa sababu wengine walikuwa wameshaandaa mikeka na walikuwa na uhakika Yanga leo anakufa, na sio kufa tu, alikuwa anakufa nyingi. Kwa hiyo kitendo cha mechi kuahirishwa ni kama umetukatisha ile mudi ambayo tulikuwa nayo sisi kama mashabiki. Tulikuwa tunajua kabisa leo Yanga anaenda kuanguka.